Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa, ikiwa leo ni siku ya Jumatano ya nyungu. Kumbuka kila Jumatano waumini mbalimbali wa Firdaus Dua Center wanakuwa hapa kwa ajili ya kupata dua ya nyungu, dua kubwa, nuru inapatikana katika nyungu, na mwili pia unakuwa mwepesi, unakuwa mzuri kabisa, unakuja mzito, unaondoka mwepesi. Na nipo na dada yangu hapa pembeni ambaye naye amekuwa moja ya watu ambao waliokuja kupata hii baraka ya nyungu. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Habari yako?
Mzuri.
Tupe faida ya nyungu. Tumeona wewe ni mmoja ambaye umekuja kwenye hii dua ya nyungu. Kitu gani ambacho umekipata kwenye nyungu?
Inshallah. Yaani faida niloipata kwenye nyungu, nilikuwepo moyo wangu unaenda mbio.
Moyo.
Moyo. Nilivyoinamia nyungu nashukuru alhamdulillah rabbil alamin, naendelea vizuri.
Endelea vizuri. Na leo imekuwa ni mara ya ngapi labda wewe kuinamia nyungu, au ni mara ya kwanza au Jumatano ya kwanza?
Leo ni mara ya tano.
Mara ya tano. Ndio. Na moyo wako sasa hivi unaona kidogo umekuwa mwepesi.
Nashukuru moyo wangu umekuwa mwepesi, miguu ilikuwa mizito nashukuru, na maradhi mbalimbali nashukuru yanaondoka kidogo kidogo.
Ndio. Ndio. Sawa, unawaambiaje watu ambao inawezekana wanakuja Jumapili tu, wao Jumatano wanaona hapana, si tuje Jumapili tu kwa sababu Jumapili ni dua kubwa kuliko Jumatano, wanawaachia watu wengine. Unawaambiaje labda?
Nawaambia wenzangu waliokuwa majumbani huko wakaribie hapa Firdaus siku ya Jumatano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyungu ina faida kwao, kwa hiyo wasikose kukaa majumbani, waje kwa wingi, waje wainamie nyungu, watapata baraka nyingi kwa kupitia nyungu hii
Ndio. Ndio. Nikushukuru sana dada, na umeongea vizuri sana kwa faida ya watu wengine. Shukrani sana.
inshallah.
Ndio, ni moja ya waumini ambao wanatokea hapa FDC Firdaus Dua Center kwa gwiji la dua Afrika Mashariki na Kati, Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Kadri hapa katika kituo hichi chake cha dua Kongowe hapa kwa Mkorea, wilaya ya Mkuranga hapa, ambapo mambo makubwa yanafanyika hapa. Lakini bado wapo waumini mbalimbali, wakina dada, wakina mama, wakina baba ambao wanatokea katika nyungu siku ya leo, siku ya Jumatano. Ikumbukwe kuwa ratiba ya Jumatano ni nyungu tu hapa, watu wanajifukisha nyungu na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Na ukiona watu wanazidi kumiminika katika nyungu hii, ujue faida kubwa sana huwa inapatikana, na moja ya watu ambao wanapata faida hii ni hawa ambao wanaokuja katika nyungu hii hapa. Namuona dada yangu hapa. Dada, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Nzuri.
Nawe umekuwa ni moja ya waliokuja kwenye nyungu au ni mara ya kwanza kuja siku ya leo?
Ndio kwanza mara yangu ya kwanza kuja.
Ndio kwanza mara ya kwanza. Sawa, umesikia nini huko mtaani mpaka ukasema hapana, na mimi siwezi kukaa nyumbani, naenda kwa Sheikh Sharif Firdausi?
Nimesikia kwamba Sheikh Firdausi anatibia na matibabu mazuri.
Ndio. Au kuna mtu labda umemuona labda alikuwa mgonjwa labda amekupa hiyo hadithi au story?
Kuna jirani yetu pale, kuna dadangu mgonjwa, kwa hiyo akaelekezwa na mimi ndo nimekuja kumchukua na dada, na mimi mwenyewe nimekuja kupata mawaidha na dua na nimelipenda zuri.
Ndio. Na nyungu umefanikiwa kupata?
Nimepata, nimefunuliwa.
Sasa kabla hujaingia kwenye nyungu na baada ya kuingia kwenye nyungu umeonaje matokeo yake?
Matokeo yake nimeona mazuri.
Ndio, matokeo yake mazuri. Sawa, unawaambiaje ambao wenzio kama wewe inawezekana unasikia tu taarifa za hapa Firdaus Dua Center, unawaambiaje labda?
Nawaambia waje katika dua Firdausi kwa Mwenyezi Mungu hapa unafanikiwa.
Ndio. Basi nikushukuru sana. Ndio, nilikwambia baadhi ya waumini mbalimbali ambao wanatokea hapa katika kituo kikubwa cha dua Afrika Mashariki na Kati. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Nimemwona dada yangu hapa, mashallah, amependeza sana. Amekuja kwenye kituo hichi, amekuja kwenye dua la leo siku ya Jumatano. Assalamu alaikum dada.
Waalaikum salam.
Mzima?
Mzima.
Waitwa nani na watoka wapi?
Naitwa Fatuma, natokea Mtongani.
Waitwa Fatuma na unatokea Mtongani. Leo ni siku ya nyungu. Nyungu yako ya ngapi leo Jumatano?
Sifahamu.
Lakini ushakuja mara kwa mara au leo ndo mara ya kwanza?
Mara kwa mara.
Mara kwa mara. Kwa hiyo baraka ya nyungu huwa unakuja mara kwa mara kuipata.
Ndiyo.
Sawa, unaionaje?
Iko vizuri.
Iko vizuri. Na dua za hapa kwa ujumla wake labda wewe zimekusaidia kwa asilimia ngapi?
Kwa asilimia kubwa.
Kwa asilimia kubwa. Sawa, Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri sasa hivi tunavyozungumza yuko ardhi ya Kenya pale Mombasa. Unamwambiaje? Kwa sababu tunasikia Wakenya pia hawataki kumwachia, hawataki arudi hapa. Wewe unazungumzia nini kuhusu hilo?
Wamwache arudi.
Wamwache arudi kwa sababu huku pia mnamuhitaji.
Ndiyo.
Basi nikushukuru sana dada. Ndio, bado tupo hapa hapa kituo cha FDC Firdaus Dua Center tukiwa tunakuletea mambo mawili matatu kutokea hapa katika kituo hichi. Lakini pia kuna dada yangu pia nimemuona hapa. Dada, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima kabisa.
Mzima.
Kulikoni, mbona kama una hema sana hivi?
Nimetoka kwenye nyungu.
Umetoka kwenye nyungu. Sawa, nyungu unaionaje lakini?
Nzuri.
Nzuri.
Inatuponya maradhi
Ndio.
kwa si ambao tunaumwa.
Ndio. Lakini mara ya ngapi unakuja kwenye nyungu labda?
Hii mara kama ya 4 au ya 5.
Mara kama ya 4. Na imekusaidia kwa asilimia ngapi?
Yaani imenisaidia kwa asilimia nyingi sana.
Imekusaidia kwa asilimia nyingi sana. Sawa, unawaambiaje watu ambao wanaudhihaki huduma za hapa kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri?
Kwa kweli hawajui thamani ya hapa kwa Firdaus. Wangejua thamani yao wasingezihaki. Kwa sisi tunaojua thamani ya hapa, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ndio.
Kwa kila hatua tunayopiga tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Sheikh Firdaus kwa kuweka hichi kituo, kwa kweli imetuokoa.
Kituo. Ndio. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema hawajalogwa au hawajaumwa.
Hawajaumwa. Na hisi ikiwakuta watajua thamani ya hichi kituo.
Ndio. Ikiwakuta
Watajua thamani ya kituo, watajua thamani ya Firdaus.
sawa. Lakini Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kama wiki moja hivi hayupo, yuko katika ardhi ya Kenya, na Wakenya inavyosemekana wamemng'ang'ania, wanasema hawataki arudi huku kwa gharama yote aendelee kubaki kule. Wewe unasemaje? Unawaambiaje Wakenya?
Si tunaomba waturudishie shehe wetu kwa kweli.
Unaomba
Waturudishie shehe wetu maana
ndio wawarudishie shehe wenu.
waturudishie tu shehe wetu.
Ndio.
Tunawaomba.
Sawa, lakini alipiga simu Jumapili iliyopita akasema kuwa Alhamisi watu wote waje wengi sana, kwa sababu kuna akhwasi maalum yeye atakuja nayo, kwa maana kabla ya Alhamisi atakuwa amesharudi. Na leo tunavyozungumza ni Jumatano. Uko tayari kesho kuja kwa ajili ya hicho ambacho ulichokiagiza?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Na unaambiwa kizuri kula na ndugu yako au na jirani yako au na shoga yako. Wewe utakuja na nani labda, au wewe huwa unakuja peke yako?
Mimi nakujaga na jirani yangu.
Unakuja na jirani yako. Lakini kuna dua kubwa pia inaandaliwa ya mwisho wa mwaka, hii inaitwa funga mwaka. Umeiandaa na hiyo?
Na hiyo nimeiandaa.
Na hiyo umeandaa. Na hiyo pia utakuja.
Ndio. Na hiyo nitakuja na jirani zangu.
Basi nikushukuru sana.
Amina.
Sawa, ni moja ya dada zetu wa hapa kituoni FDC Firdaus Dua Center ambao wamekuja hapa kupokea hii baraka kubwa sana ya dua, kupokea baraka kubwa sana hii ya dua za hapa kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Mamangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi.
Naona unafunga funga fatu jasadi zako.
Ndio manake.
Huwezi kuja hapa ukasema niondoke bila kuchukua fatu jasadi na baadhi ya vitu.
Ni kweli.
Kwa nini labda?
Zinanisaidia sana.
Zinakusaidia? Labda zimekusaidia kwa kiasi gani? Kwa asilimia gani labda ngapi?
Kwa asilimia kubwa sana.
Kwa asilimia kubwa sana.
Kutokana na matatizo yangu niliokuwa nayo mazito.
Ndio.
Sasa hivi yanaanza kupungua pungua kidogo.
Mazito.
Kwa hiyo bado naendelea kutumia Jasal Fasa hii na mafuta ili yaweze kunisaidia sana.
We. Ndio. Fatu jasadi ndio. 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 Lakini
Kwa kweli mafuta na maji ni kinga mzuri sana.
ndio. Kabisa.
Imenisaidia sana kwa kipindi hiki kigumu nilikuwa nacho.
Ndio.
Nilipata msiba, ulikuwa na mitihani mitihani, lakini kutokana na maji haya na mafuta haya, kwa kweli mimi nimeamini kabisa kabisa, yamenisaidia sana.
Ndio. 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 Kabisa, yamekusaidia. Watu wanaoyaongelea vibaya haya mafuta ya Sheikh Sharifu, unawaambiaje?
Wewe yaongelee, lakini mimi nafsi yangu na familia yangu tumeyakubali mafuta haya.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Na tunamuombea dua.
Yaani ukirudi sasa hivi kama hujayabeba ni tatizo nyumbani.
Yaani nakuwa ni mtihani kwangu, na kama nikiyakosa nyumbani kwangu nakuwa ni mtihani, nakuwa na wasiwasi mkubwa sana. Na watu wanaweweseka na waona tu.
Sawa. Unaona?
Na waona jinsi wanavyoweweseka.
Do.
Yaani wanajiuliza huyu anatumia kitu gani? Kwa sababu hao watu wabaya nawaona kwa macho kwamba hawa wanaweweseka na wanajiuliza kitu gani anakitumia huyu mpaka kinamsaidia.
Wanajiuliza hao watu wabaya sasa. Ndio. Ndio. Lakini kitu unachotumia kinatokea hapa katika kituo hichi.
Kinatokea hapa katika kituo cha kinanisaidia sana.
Ndio ambacho kinachokusaidia. Lakini nyungu mamangu ulipata leo?
Nyungu nimepata na nimefurahi sana leo.
Na nyungu yako ya ngapi labda?
Nyungu ni kama ya 4.
Au mara nyingi huwa unakuja?
Mara nyingi huwa nakuja.
Sawa, lakini umesema umefurahi sana. Kwa nini unasema umefurahi sana kuipata nyungu?
Nimefurahi kwa hii nyungu ya leo, yani nimefurahi sana. Nimeitumia mpaka ninajisikia mwenyewe yani raha.
Jasho limetoka.
Jasho limetoka kwa amani kabisa.
Sawa, unawaambiaje watu ambao wako nyumbani au watu ambao huwa wanakuja Jumapili tu wakiamini kwa Jumapili dua kubwa, lakini Jumatano huwa wana sita sita kuingia?
Nawaambia wajitahidi na waje kwa wingi.
Waje kwa wingi na siku ya Jumatano.
Waje kwa wingi kwa siku ya Jumatano na siku zinginezo. Wasichague siku. Kila siku hapa dua ipo, waje kumuomba Mungu na Mungu atatusaidia.
Kuingia kwenye nyungu kuna gharama ya kiasi gani?
Hamna gharama yoyote.
Usiniambie.
Ni nyungu ni bure kabisa.
Nyungu ni bure kabisa. Kwa hiyo ni wao tu watu kutoka nyumbani kuja hapa, nyungu haulipii.
Na imani yako uliokuwa nayo, sadaka utakayotoa upangiwi kiwango.
Ndio. Ndio.
Ile kiwango unachotoa ni wewe mwenyewe na Mungu anajua.
Ndio. Basi nikushukuru. Mama, unatokea wapi?
Mimi natokea Mbagala Kilungule.
Ah, Kilungure. Basi nikushukuru sana mama, na wasalimie familia.
Asante sana.
Ndiyo, ni moja ya mama zetu wa hapa kituoni, huwa hawakosi kuja katika dua za Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, gwiji la dua Afrika Mashariki na Kati, ambaye tunapozungumza hapa yuko pale katika ardhi ya Kenya, na tunaambiwa Wakenya wamemng'ang'ania, hawataki Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri harudi tena huku kwa gharama yoyote. Wanasema Wakenya, sisi tutaendelea kubaki naye kwa sababu ya baraka tunazozipata huku, lakini wana Firdaus nao wanasema tunamtaka Sheikh wetu arudi. Ni hatari sana. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, nyuma ya kamera yuko Awadhi, ndugu yangu kabisa huyu ambaye anasababisha wewe upate picha nzuri na upate jambo kwa wakati. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe, pia kucomment. Asante.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati sahihi.